La nyumbani.
Mazingira upande gani?
Ni hapa hapa. Kule kwenye mang'ombe kule.
E3.
Ya Etro kule.
Ah, mbona kuna kisima fulani hivi? Ndio vitu vya spy au ndio gisi ilivyokuwa hivi?
Vinakuaga kule. Hapa vitu ni vingi sana hapa. Tembea uyaone.
Nyarugusu kumbe tuna mambo mengi eh? Ni sisi tu.
Ya.
Hatutaki kutumia vitu vyetu eh?
Hatutaki.
Tujitafute, tuanze kutumia vitu vyetu. Leo niko na Fisto, muimbaji wa gospel, anatuambia mambo mengi. Tunapiga naye mastori hapa. Kama utakuwa na swali yoyote ile, usishite kuuliza. Uliza, ingia kwenye channel yetu, comment tu pale, sisi tutaiangalia na tutamtafuta, atajibu hiyo swali bila shaka. Ulipiga ngoma moja na mama pale, tayari ngoma nani, ndoa ilikuwa imeshakuwa au bado?
Ya ndoa ilikuwa imeshakuwa pale.
Ukaona mkumbushie.
Ya nikaona tufanye kazi. Ya tufanye kazi.
Na hapo mlipopigia ile location ni
Hamna, kuna watu kule wanafugaga ng'ombe kule. Ya afu wameweka makao kule.
hivi, kuna gospel wanaweza kwenda kuchukua imeweza kule kwa Maseti ku area ya pili.
E, wapo mbona sana na washarekodi.
Mbona kule wale wana mambo ya kidunia dunia sana, mambo ya Mungu inakuwaje, inaingilianaje hapo kwanza?
Hapo sijui sasa. Hapo sijui sasa.
Na wewe unatarajia kupiga lakini
Cause nishagawahi kupiga pale lakini haikutokaga, ilikuwa ya kiasili asili hivi. Kule wanakwenda kutafuta ile mambo ya asili. Ya.
kwa hiyo haitaturudie ile ambayo ulipiga kule tu, ili uipige remix tuione tena kwa ukubwa zaidi.
Na sijui, tutaangalia kama itatoka.
Kwa mwaka 2025 ndio tuko hemo. Mwaka 2024 ni changamoto gani ambayo ulizipitia upande wa uimbaji?
Ya changamoto kwanza ya kukosa management ambayo imesimama. Ya ili ni nani sana. Nilikuwa najaribu nikipata 50,000 naenda studio, basi naenda kufanya hivyo. Hivyo na hivyo, nikipata 50,000 na kusanya kusanya naenda kufanya video. Lakini Mwenyezi Mungu aliniona sasa hivi mambo yako angalau afadhali.
Kwa hiyo sasa hivi management ipo.
Ya management ipo.
Ambaye anataka kuja kuomba collab anatakiwa
Anatakiwa aone management.
Management inasimama hapa
Kwa nje ya hapa.
Kwa nje hapa Nyarugusu. Ulivyokuwa unapiga piga kule kwenye mabendi ya mziki ya dunia na nini na nini, ulishindwa na sana na ukaona huku nako kwenda si unaona kwamba kinakuchanganya zaidi sana. Aizo ulikutana na kwenye mabendi na au kuweza kuendelea navyo.
Changamoto ilikuwa kwanza ni wenzangu tulikuwa nao, cause mama alikuwa hapendi, alikuwa hapendezwi kwa ile kuvuta bangi nini, wanawake sana hivyo.
Sawa. Changamoto ilikuwa ni mengi. 2025 unatuambia tujipangaje? Kuna ngapi zinakuja tu mwezi wa kwanza?
Huu tu mwezi wa kwanza natoa wimbo ambao unaitwa Binadamu. Hapa tu usuni utakuwa unatoka. Mwezi wa pili pia, mwezi wa tatu pia, mwezi wa nne pia.
Yaani program iko kama kwa kila mwezi chuma kimoja.
Mwezi kwa kila mwezi.
Kumbe tutakufa mpaka mwezi wa 12. Hey, mujipange.
Yeah.
Ni makubaliano makubwa sana hauwezi ukatuambia. Lakini kukua chini bila management ni kipi zaidi?
Kuwa chini ya management, maana management, bila management mambo hayaendi. Yeah. Bila management unaona maisha halisi ya nyumbani. Bila management mambo hayaendi.
Unatarajia kuja kufanya mabadiliko home?
Inasaidia sana.
Sawa. Una kipi ya kuwaambia wale waliokuchagua mpaka ukashinda tuzo zote mbili?
Cha kwanza nasema asante sana na nitaendelea kupambana tena. Hatutaishia kuchukua tunzo hapa, na huko tutakapoelekea tutachukua nyingine nyingi. Kwa hiyo haitonisababisha mimi niache kupambana, eti niachane na muziki, hapana. Ni mambo tu ya kawaida ya kunipatia hamasa ya kuendelea. Kwa hiyo nitaendelea zaidi na zaidi na zaidi.
Hata acha kupambana. Na zawadi ya kuwashukuru zaidi Tuisubiri, tushapigwa kionjo hapa. Inakuja mwezi huu wa kwanza hivi. Kaa karibu tu na channel yake ya Fiston Achumbo. Unaweza ukatutajia hizo, ukawaambia watu channel zako zote, akaunti zote, watakutafuta wapi na wapi na wapi na wapi, ili wao wanakupata kwa urahisi zaidi.
Ya, nitafute Instagram Fiston Achumbo utanipata, tafute TikTok Fiston Achumbo utanipata, tafute Facebook na YouTube utanipata.
Achumbo ndo jina ya baba au?
Achumbo hilo ni jina langu.
Sasa ya Fiston ilikujaje?
Yote ni jina yangu. Mimi sikupewaga hii post no. Mimi nilipewa jina zote.
Fiston Achumbo. Kwa hiyo baba yeye aliona hakuna nafasi na yeye kusikilika.
Hakuna nafasi.
Kwa hiyo hauwezi
Kama mimi mtoto wangu nilimpa jina za babu yake zote, mimi si ana post no ya kwangu.
Vizuri. Lakini mimi gisi nataka kuvuma mwana. Mimi mtoto wangu nikose kumchapa yangu. Anakula yangu. Kisha baadaye ndio anafuata. Kwa hiyo kwa nini hukumpiga hata baba naye pale apate nafasi ya tatu ili naye akisikilika anajua eti mimi ndo babake ya Fiston Achumbo. Hata tukimuita hapa mzee anakuja na mashamshami yote eh?
Yeye mwenyewe alinipa jina la babake.
Aliona yeye hataki kupewa yake ikae hapo.
Ya babake ikae tu zikae hivyo.
Na wewe ukaona sasa mzee wewe usione kama wewe tu ndo unampenda sana baba yako kuliko hata wewe jinsi unavyojipenda. Na mimi wa kwangu nitampachika za kwako zote.
Na mimi nikafanya hivyo.
Kweli.
Yeah.
Mimi napenda sana hiyo style. Jicho la nyumbani ya Abedi TV. Sauti ya sana maziwa mzee kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko King Santo. Leo niko na muimbaji maarufu sana. Maarufu kweli. 2024 alizichukua hizi tunzo Trending na Kasako Award. Yeye ndo anazichukua. Yani hapa kwanza tulisahau angekuja hata na zote mbili ili atuonyeshe nazo hapa watu wazione. Unaona? Zote mbili zije hapa. Tuzo hizo ni za kwake bwana. Hizo ni za kwake na sio za mtu. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo. Na tushazungumza mambo mengi sana. Hatuwezi tukayamaliza leo. Kama mimi nikichukua mic mimi natamani kuongea sana, nianze saizi mpaka jioni. Lakini tusimchoshe ili tumwachie maandalizi. Asema kuna ngoma, ile ngoma inaitwaje tena?
Binadamu ndio inaitwa.
Binadamu. Kitu kinakuja. Channel zake zote ameshasema. YouTube, TikTok, Instagram, Facebook yupo. WhatsApp yeye ndo atajua kama tutakuwa tunamfuata pale status ili tuwe tunaona, lakini hizi nne ukiandika tu Fiston Achumbo kila sehemu utampata bila shida. Tuzo zinakuja ili tuangalie tumuone gisi alivyozipata na atakuwa na mimi niambulie. Kameraman, mimi naonekana vizuri kule. Tuzo na mimi naambulia mzee. Zishike basi na mimi nikukabidhi tena kwa mara nyingine. Hizo ni tuzo. Hii hapa ni Kasako Award na hii hapa Trending. Yeye ndo alitoka msanii aiza mwimbaji bora wa gospel mwaka jana 2024. Leo tuko 2025. Kwa hiyo hapa kwa nyinyi ambao mliona kama Fiston ameonewa na nini, kazi yake ndio imemfanya yeye achukue hizi tuzo zote mbili. Jitahidi na wewe upambane ili ufike hapa alipo yeye sasa hivi, lakini anatuambia kwamba bado hajafika anakotaka kufika, bado ndo anaanza, si kweli?
Yeah.
Hapo ndo anaanza. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya kupigwa mangoma sana. Hivi wangapi wamesha kuja kuomba collab?
Ni watu wengi sana ambao wana DM. Ni wengi sana. Siwezi nikatoa toa collab vile management kidogo.
Hata mimi nikiomba collab sina nafasi.
Sijui management kwanza inaangalia kazi ya msanii ambao unafanya naye collab ndio cha kwanza.
Mimi si ndo naanza na mimi unichomoe nitoke mgongo bwana.
Si ndo mpaka management iongee.
Hata mimi management yangu sijui kama watakubali. Ila manager wangu tunaye hapa, nitamuuliza kama yeye ana utayari ili tukichape, kwa sababu sauti ile tu si nilisikilika tu kidogo hapo ndo naonja hapo, bado sijashuka, ngoma zipo. Safi sana. Neno ya mwisho kwa watazamaji wa Abedi TV na mashabiki wako kabisa, unaweza ukawaambia kitu gani?
Cha kuambia tu tunawapenda sana na waendelee kutusapoti. Haya ni mambo ya kawaida, ya waendelee kutusapoti.
Tunaendelea kupambana, sisi ni wapambanaji. Hatutakatishwa tamaa na hatutakata tamaa. Ya, ndio hivyo.
Usikate tamaa na usikatishe tamaa. Tutakuja na kauli moja kwa mwaka 2025. Nafikiria Abedi TV itakuwa na jambo njema sana. Mwaka huu ni maandalizi makubwa sana kuhusiana na channel yetu ya Abedi TV. Hatutoishia hapa, tuko nyuma ya kila mtu na tunasapoti kila mtu yote ambaye ana kipaji chake na ana mambo yake anataka kionekane, aweza kipande kuwa juu zaidi. Abedi TV iko nyuma yako. Mimi nikushukuru sana kwa kutupa nafasi, kwa kutupokea, kutukaribisha home na kupoteza aidha kutugaie tu hii muda ambao tumefanya hapa, kwa kuacha mambo yako ya muhimu ambayo ulikuwa unataka kuyafanya kwa muda wote ambao tumekaa hapa na kutupatia nafasi wana Abedi TV. Kubwa zaidi, Abedi TV iko nyuma yako na haitokuacha kamwe. Ndugu zangu wana Abedi TV, hapa ndo tumefikia tamati ya interview yetu. Leo ni tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025. Nafikiria ndo kipindi changu cha kwanza fungua mwaka, na hapa bado vinakuja vingi sana. Na katika utangazaji wangu wote, huyu ndio mtu wa kwanza mimi kupiga naye interview wa gospel. Jamani, leo nina bahati kubwa sana sana sana, nimebarikiwa na mtumishi Fiston, na nitakuwa, yaani mimi niseme ni mshabiki namba 1 wa Fiston. Nitakuwa namfuatilia sana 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 sana. Ngoma zake nitakuwa nazipiga kama kawaida yangu tu. Si mwingine, sauti ya Sada Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma kamera yuko King Santo. Leo nimekuja kufuatiliwa na mkurugenzi wangu bwana. Ndio maana unaona hata kusahau kutetemeka kote huko, kwa sababu bosi akikufuata kwenye kazi lazima ufanye nini? Utetemeke. Leo niko na bosi bwana. Bosi yuko ananifuatilia sana. Yaani hapa nataka aangalie mwaka huu hana mchezo. Tuko pamoja. Karibu kwenye Abedi TV. Usikose ku subscribe, ku like na ku comment channel yetu. Ciao.
God. Yesu mwema, Mungu mwema, maamuzi yako kwangu mazuri, chochote unachofanya ni chema. Kinywa kiseme haleluya, mbingu ziseme amina, maana sina mwingine wa kumwabudu, ni Yesu tu. Wewe ni Mungu wa enzi zote, tangu mababu ulitembea nao, sasa unafanya na sisi pia. Oh, oh. Wewe ni yule yule jana, leo, hata milele. Yesu,
Mimi kukufuata wewe, wala sijakosea, kwako ndiko kuna uzima.
Bwana, wewe ni Baba, Kweli na mema viko kwako.
Mimi kukufuata wewe, wala sijakosea, kwako ndiko kuna uzima.
Yesu, Yesu, ai, Umenipa wingi wa siku na meta ya uzima na amani, umenipa vyote nitawale. Hapa nilime nipande mbele na nivune matunda, niwe mwaminifu tena mtiifu, na nione vyote ulivyoviumba sawa sawa tu, na nisipunguze wala kuongeza, vyote ni sawa tu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.